Oktoba 25 mwaka 2015, Watanzania wamekiamini Chama cha Mapinduzi na kumpa ridhaa Dr. John Pombe Magufuli kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni miaka mitatu sasa tangu Rais Magufuli aaminiwe na Watanzania. Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Katavi wametoa maoni na kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa utendaji uliotukuka katika kugusa maisha ya Watanzania wa kawaida.
Jina naitwa Christina Abrahamu Mshani, ni mkazi wa Mpanda, mkoa wa Katavi. Ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli mambo mengi ameyafanya mazuri. Kitu cha kwanza ambacho naweza nikaeleza ni kwa habari ya elimu. Watoto wengi saizi wanakwenda shule hadi madarasa yanapungua kwa sababu watoto wengi waenda shule. Watu tuliokuwa hatuna uwezo wa kuwapeleka watoto shule, lakini kwa sasa watoto wengi wanakwenda shule. Lakini pia vile vifungu vya serikali kuleta shuleni ambao wazazi tusichangie vinaletwa, kwa hiyo wazazi hatuchangii michango midogo midogo, michango hakuna saizi. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya rais wetu wa awamu ya tano.
Isaac Nsumba Kalulu, naishi eneo la Madukani, lakini pia ni mwenyekiti wa tawi la CCM kata ya Koshaulili. Kuhusu swala la uongozi wa ndugu yetu John Pombe Magufuli, mimi kama mzee wa miaka 72 ambayo nimesoma katika shule ya msingi wakati wa mkoloni na nimeweza kuimba Tani Uswiji katika kugombea uhuru, naangalia jinsi Mheshimiwa baba wetu wa taifa Kambarage Nyerere ambaye tulishirikiana wote katika kudai huo uhuru na mpaka tukafanikiwa kupata uhuru. Uongozi wake wa Nyerere ulikuwa ni mzuri sana, ambao sasa hivi ndio naona ndugu yetu Pombe Magufuli anafuatilia. Kwanza katika vijiji, na maana alipoamuru kwamba watu wakae vijijini ili wapate huduma kwa urahisi, alikuwa ameyapanga hayo ambayo sasa hivi ndugu yetu Magufuli anayatekeleza. Yaani watu wakae pamoja, elimu kwa pamoja, upande wa afya kwa pamoja, upande wa maji kwa pamoja, pia na umeme, kitu ambacho itatufanya tuende kwa kasi katika maendeleo ya nchi yetu. Ndugu yangu mtangazaji, mimi nampongeza sana ndugu yetu Pombe Magufuli.
Naitwa Mwalimu Haston Kajiba, nafundisha shule ya wasichana Mpanda. Mimi napenda sana sana kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu katuletea nidhamu sana kuanzia kwenye watumishi hadi wananchi wa kawaida. Sasa hivi kila mtu ana nidhamu kwenye kitu jambo ambalo analolifanya. Kwa upande wa elimu, mimi nizungumzie kwenye swala la elimu kwa sababu mimi ndo mdau wa elimu. Nimeona sasa hivi uandikishaji wa wanafunzi wanaoingia form 1 au wanaoingia kidato cha 5 wamekuwa ni wengi, ni kwa sababu ya amsha hii ya kuwa na elimu bure. Tunampongeza sana katika hilo. Lakini pia wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kusomesha sasa hivi tunaona wanasoma shule. Walikuwepo wasukuma kutoka huko vijijini, walikuwa wanashindwa kusomesha watoto wao, lakini sasa hivi tunaona wanawaleta watoto wanasoma shule. Mtu ilikuwa ni kazi sana kupata tu ada ya kumlipia mtoto au michango mbalimbali ambayo ilikuwepo shuleni, lakini sasa hivi anaona michango yote ni bure.
Fredrick Vitus Mtalibube, ni mkazi wa Katavi. Kifupi mimi binafsi naona nchi inaenda vizuri, sababu kwanza ukizingatia kwa mkoa wetu wa Katavi tuseme ulikuwa nyuma sana kidogo, sasa hivi tunaona mambo yanaenda vizuri. Sasa ukiangalia hata upande wa barabara kama za Tabora to Katavi, nadhani wakandarasi wanaendelea kama kawaida. Ukiangalia barabara Kigoma nao naona mambo ni mazuri. Kwa hiyo mimi binafsi naona nchi iko vizuri kwa kweli, inaendelea vizuri.
Wananchi wengine wameenda mbali zaidi, pamoja na pongezi, lakini wakawa na maombi kwa Rais Magufuli.
Kwa jina naitwa Ibrahim Kichona, ni mkazi wa Mpanda. Saizi toka kiongozi wetu au rais wetu John Pombe Joseph Magufuli alipoingia madarakani, naona uchumi umekuwa mgumu, hasa upande wetu sisi wajasiriamali wadogo wadogo.
Wakati wa kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunaweza kufanya kazi na kupata kipato kidogo kidogo cha kuweza kukidhi maisha yetu madogo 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 kama hivi jinsi tunavyoendelea nayo. Lakini kwa saizi unaweza ukakaa sehemu na biashara yako kama hii ukauza shilingi 15,000. Pesa hakuna, imekuwa ngumu upatikanaji wake.
Langu mimi naitwa Gerard Fanuel Kanyondwe, ni mkazi wa Mpanda mjini, mtaa wa Kawajense. Lakini kimtazamo mimi ninavyoona utawala huu wa awamu ya tano unaenda vizuri sana, na kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanaonekana kwamba yanaenda vizuri. Kwa mfano swala la masuala ya afya wameongeza bajeti, masuala ya miundombinu, ujenzi wa standard gauge, masuala ambayo tunategemea labda ya umeme yanaenda vizuri. Lakini kuna mambo mengine ambayo yanaonekana kidogo yanakwama kwa sababu inaonekana sehemu nyingi, biashara nyingi zinaonekana zimekolapsi na watu wengi wanaonekana kama vile biashara nyingi zinafungwa na pesa mtaani zimekuwa ni shida. Lakini pia inaonekana kwamba ajira nayo bado inaonekana ni shida sana.
Hayo ndio maoni machache kati ya mengi ambayo serikali ya awamu ya tano inaendelea kuyafanyia kazi kwa ajili ya Watanzania. Kutoka hapa Katavi, mimi ni Esau Anangisye wa HAROUB TV.